Unajisikia mwepesi.
Si unene, uzito. Sasa ngapi?
Saa 7 imechelewa. Saa 7 kasoro. Na ule unga wa uji ukiisha.
Tengeneza mwingine au unanunua mwingine?
Na nikajua labda natakiwa lazima ule ule ambao unatoka ofisini hapa.
Ule ule ndio mzuri zaidi.
Hapa unatoka hapa sasa.
Hata ukitengeneza kitengeneza ule ule.
Unajuaje sasa?
Jamani.
Si umeandika pale?
Nimeandika mimi ile si nimetia kwenye container. Unajua nimeogopa vile utaganda.
Ile karatasi umeitupa?
Ukatoka kwenye container. Nikajua kwamba ikiisha lazima tuchukue ule ule hapa hapa. Au kama una nani tujue, najua kutengeneza. Labda vitu vyake tusome tuandike. Sababu la huwezi kuchukua miezi 3.
Kwanza tunaanza dozi si ya mwezi mmoja na wiki 2. Tulimaliza hilo kwanza.
Ah, sawa. Kingine nini tulisema tutamuuliza? Kuna kitu nimesema nitamuuliza. Nadhani hiyo uji tu.
Mm.
Hichi hapa nachukua.
Hicho ndio muhimu, kijana pia nacho hicho. Kingine kipi umekiona katika mwili wako tofauti na wepesi ambacho ukikaa hivi unasema kwa wiki moja kuna
Ni wepesi tu.
wepesi tu?
Sio wepesi tu na homa.
Nasiongea uongo. Hapo nilikuwa ni homa, nilikuwa inanichemka kwa ajili ya mguu.
Homa ilikuwa
Sasa hivi alhamdulillah.
Mm.
Kwamba ilikuwa ni lazima ninywe dawa ya maumivu.
Mm.
Kwa sasa hivi sinywi dawa.
Mm.
Kwamba imekata kabisa.
Mm.
Yaani mwili wangu nauhisi mwepesi.
Mm.
Yaani nahisi yani kama sina ile uzito kama mwanzo.
Mm.
Yaani nahisi kama niko active fulani mwili wangu.
Mm.
Tofauti na mwanzo.
Mm.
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 Okay. Kwa hiyo homa imekata na umepata kidogo wepesi.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo angalau wiki moja una vitu viwili vya kuzungumza.
Yaani wepesi nausikia sana mwili wangu.
Mm. Na ulikuwa mzito.
Na nilikuwa mzito. Sasa hivi alhamdulillah. Kwamba najihisi mwenyewe.
Mm.
Na nilimwambia hata ndugu yangu kwamba mbona najihisi kama sasa hivi kidogo ule uzito yani kama mwanzo ile sina.
Mm. Mm. Mm.
Alhamdulillah.
Na mguu yale maji yamepungua, hayatoki.
Eh, yani hayatoki, yani kama hivi ukiweka ile dawa iliyokuambia, ukiweka nina inanyonya.
Mm. Kama inanyonya.
Mm.
Mm.
Na hata ule uvimbe umepungua.
Uvimbe pia umepungua.
Umepungua.
Mm.
Hujauona?
Mm.
Hajaangalia.
Umepungua ni kwa mkubwa wenyewe, alafu ule wekundu umepotea.
Mm. Mm.
Mm. Sababu si ndo namfanyia mimi dressing.
Mm.
Na hata kule nani ilikuwa pale umejikunja ilikuwa kuna kidonda.
Mm. Kwa ndani.
Unajua mnene vile ikiwa imejikunja ilikuwa kuna kidonda.
Mm. Mm.
Vimefunga, imebaki kidogo sana.
Mm.
Hata mguu kwa mwanzo mzito.
Na huku mkubwa.
Ushaelewa? Yani ulikuwa kuna uzito fulani.
Mm.
Sasa hivi alhamdulillah.
Mm.
Siuhisi mzito kabisa.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm.
Una kipi cha kuniuliza? Una kipi cha kuniambia?
Sina hata cha kukuuliza.
Mimi naomba niulize.
Nauliza.
Nakusikiliza hizo kwenye nani zako.
Mm.
Unasema kwamba hizi dawa kisha kutumia kwamba hatakuwa na hivyo VVU, lakini kwenye kinani kipimo inaweza kuonyesha hiyo majibu, si ndio? Kwamba anayo au inakuwa na maana alizungumza kwamba unabaki tu ule mstari.
Na tunavyokufuatilia step by step.
Yaani ulizungumza kwamba kuna mstari utakuwa utabaki, lakini.
Wewe.